Usiku wa kuamkia siku ya leo Januari 21, leo ikiwa ni Januari 22, ni siku ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilikuwa kikifanya uchaguzi wake kuweza kumchagua mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti pamoja na viongozi mbalimbali wa chama ngazi ya taifa. Unaambiwa kwamba Tundu Lissu ambaye ndio mwenyekiti mteule mpya kabisa ambaye amechaguliwa na wajumbe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuweza kuwa mwenyekiti wa chama hicho akisaidiana na John Heche ambaye atakuwa ni makamu wake, wameweza kuchukua hatamu ya uongozi. Na katika kikao cha kamati kuu wameweza kumtangaza John Mnyika kuwa katibu mkuu wa Chadema kuendelea na nafasi ambayo alikuwa akiitumikia. Msikilize Mheshimiwa Tundu Lissu akimtangaza John Mnyika kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Hatutaleta, sitawaleteeni ile surprise ya Mashinji mie. Si mnakumbuka? Namkumbuka Wenje, Mheshimiwa Wenje yuko wapi? Wenje si bado mwenyekiti wa kanda jamani? Yuko wapi jamani? Mheshimiwa Wenje akauliza kwenye kikao, Mheshimiwa huyu umemtoa wapi? Umemtoa wapi? Sasa mimi sitaki mniulize huyu umemtoa wapi. Baraza kuu, wajumbe wa baraza kuu, naomba niwakabidhini Mheshimiwa John Mnyika. Asante, asante, asante. Asante. Jamani. Jamani.
Na huyo ni Tundu Lissu akimtangaza John Mnyika kuwa katibu mkuu wa Chadema. Maoni ya watu ni mengi sana, lakini baadhi yao ni kama ifuatavyo. Huyu anasema nilidhani Godbless Lema angepewa katibu mkuu, na hayo yalikuwa maoni yake. Huyu mwingine akisema huyo ndio Chadema, yani kwa maana ya kwamba katibu ndio mtendaji mkuu wa chama. Huyu mwingine anasema katika vitu Mheshimiwa Tundu Lissu kacheza heko ni kumteua John Mnyika kuendelea katika nafasi yake. Hakika Mnyika ni tunu ya taifa. Huyu mwingine akasema huo uteuzi wa Mshinji ulifanyika Mwanza katika hoteli ya Gold Crest pale. Huyo ndo anasema hivyo. Huyu mwingine anasema Lissu ameshaanza kupanga safu yake ya ushindi, no reform no election. Huyu mwingine akisema kwamba Mnyika ndio Chadema yenyewe. Huyu mwingine amesema kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia mitano tena. Sasa huyu sijui katoka wapi, shughuli ya Chadema yakaja kumtaja Rais Samia. Anyway, ndio demokrasia yenyewe.